Mwamini Yesu
You didn't serve your God.
au umemwamini Yesu
Or you served him,
lakini hakai moyoni mwako.
but he is not living in you.
Ukisoma Yohana sura ya 8 mstari wa 31,
When you read John chapter 8, verse 31, open it.
fungua usome, tuchangamke.
Nitasoma.
Soma.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini,
Jesus was talking to Jews who was believing him.
ninyi mkikaa katika neno langu,
If you stay in my word,
na hilo neno langu litawaweka huru,
and that my word will keep you free,
na hilo neno langu litawaweka katika kweli,
and that my word will keep you in the truth,
na ninyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
and you will be my disciples.
Yaani wewe ukiamini neno la Mungu,
If you believe the word of God,
neno la Mungu linakuja kukuweka huru.
the word of God comes to make you free.
Sawa eh?
Is that right?
Sawa eh?
Is that okay?
Na hiyo neno inawapa kuijua kweli.
And that word of God makes you to know that truly.
Amen.
Hallelujah.
Sasa unaweza ukawa umemwamini Yesu,
You may believe in Jesus,
lakini neno la Kristo halijakaa ndani yako.
but the word of Jesus, it is not in you.
Bado unaishi kivyako, bado unatembea kivyako, bado unaona kivyako.
Still you are living alone. Still you are walking alone. Still you are seeing alone.
Lakini watu tuliompa Yesu maisha yetu, maisha yetu sio ya sasa, sio maisha yetu ya zamani.
But as the people who are born again, our life of now, of this time, is different from the life of the past time.
Maisha yangu ya zamani nilikuwa nafanya chochote ninachotaka,
My life, the last life which I was living, I was doing anything which I wish.
wala baba yangu alikuwa hawezi kunizuia dhambi, hata mama yangu asingeweza kunizuia dhambi, kwa sababu nilikuwa naishi maisha ninayotaka.
And my father was not even taking off. Even my mother more. Because I was living the life which I want.
Nikitaka kuzini na zini,
When I want to fornicate, I do.
nikitaka kupigana na pigana, nikitaka kunywa pombe na kunywa.
When I want to fight, I do. When I want to drink, I will drink.
Kwa niliishi maisha yoyote ninayotaka.
So I wanted to live the life which I wanted, which I want.
Lakini baada ya kumpa Yesu maisha yangu, nikaanza kuchukua neno lile sehemu ya maisha yangu.
But after giving my life to Jesus, I started to take the word to be a part of my life.
Nilianza kuacha maisha niliyokuwa nikiyataka.
I started to live the life which I was living.
So neno lilikuwa linaniambia maisha haya hayaendi tena na mtu aliyeokoka.
Because the word was talking to me. This life is not together with the saved person.
Neno lilikuwa linaniambia tabia hii sio ya mtu aliyeokoka.
The word of God was talking to me. This kind of manner is not for the good, for the person who are saved.
Neno linaniambia hata leo kauli hizi sio za watu waliookoka.
Even today, the word of God tells me, the word which you are speaking is not for the saved people.
Neno linanizuia hadi sasa, mavazi haya sio ya mtu aliyeokoka.
Even now, the word tells the way you dress is not the way of person.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini roho inayotenda dhambi
But the spirit which sins will die.
itakufa. Yawezekana uko hapa,
Maybe you are here,
lakini bado roho yako inatenda dhambi.
but your spirit is sinning.
Roho yako inazini, roho yako
Your spirit is sinning. Your spirit drinks.
inakunywa pombe, roho yako inatukana.
Your spirit drinks alcohol. Your spirit abuse.
Kuna mtu namuona amenyamaza,
Other people can see them quiet, but he is speaking.
lakini anaongea, lakini anatukana, anabeza, anadharau, anafyonya.
But he is abusing. He is abusing. He is ignoring. He is just abusing.
Ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako.
In your heart. In your heart. Inside your heart.
Mwingine unamwona yuko hapa, lakini moyo wake upo kwenye duka lake,
Other person you can see him here, but his heart, it is in his shop.
moyo wake yupo kwenye chakula kilichobaki.
His heart, it is in the food which it is at home.
Nimesahau kupasha mboga yangu.
I have forgotten to take my...
Unamuona yuko hapa, lakini hivi ninavyokuona uko hapa, pengine roho yako haiko hapa.
You see her here, but the way I can see you here, maybe your spirit is not here.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
The Bible says the sinner spirit is the one which will die.
Rudia tena hiyo Yohana,
Read that John.
rudia Yohana hiyo 8:31. Kwa nini unafunika haraka?
In their working places.
Wengine roho zao zimekaa katika elimu.
Other people, their spirits, they are staying in education.
Wengine roho zao zimekaa tu kwenye pombe.
Others, they are just staying in some kind of luxury.
Wengine roho zao zimekaa kwenye uzinzi.
There are other people, their spirits, they are staying fornicate.
Kabla hajazini hasikii vizuri.
If they didn't do that, they are not feeling good.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu wewe.
Hallelujah.
Yesu wewe.
Hallelujah.
Kuacha kuko ndani ya moyo
For you to stop, it is in your heart.
na kuendelea na hiyo dhambi yako iko ndani ya moyo wako.
And for you to proceed from that your sin, it is in your heart.
Kuacha dhambi iko ndani ya moyo wako.
To stop sin, it is in your heart.
Na kuendelea na hiyo dhambi yako iko ndani ya moyo wako.
And for you to proceed in your sins, it is in your heart.
Na ndio maana Roho Mtakatifu alinifunulia hivi.
That's why the Holy Spirit opened to me this.
Akaniambia usiwahubiri sura zao, usihubiri matendo, watakukataa, hautawaweza.
He told me, don't speak to their face. Don't speak to their action. They will ignore you. You won't be able to take them.
Watakuuliza umeniona wapi natenda.
They will take you. Where did you see me?
Leo Yesu anaongea na roho wako.
Today, Jesus is speaking to your heart.
Roho Mtakatifu anasema na moyo wako, kwa sababu hazina ya mambo mabaya yako ndani ya moyo wako.
Holy Spirit is speaking to you. Because that bad things, they are in your heart.
Huwezi kuwa jambazi kama hiyo roho haiko ndani yako.
You cannot be the thief if that the thief spirit is not in you.
Huwezi kuwa jambazi kama hiyo roho haiko ndani yako.
You cannot be a thief if that spirit is not in you.
Huwezi kuwa mchawi kama hiyo roho haiko ndani yako.
You cannot be a witch if that spirit is not in you.
Sababu hiyo, watu hawaoni uwezo wa Mungu, watu hawaoni utukufu wa Mungu.
For that reason, people, they can see the wisdom of God. The people can see the victory of God.
Yesu wewe anasema, we mama Mukasa,
Hallelujah. They can say, you Mama Mukasa,
umeniona wapi natenda dhambi?
where did you see me doing sin?
Lakini Biblia imeniambia leo, roho itendayo dhambi ndiyo inayokufa, ndiyo itakayokufa.
But the Bible talks to me today. The sinner spirit, it is the one which will die. It is the one which will die.
Kwa nini Biblia imesema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa?
Why the Bible says that the sinner spirit is the one who will die?
Dhambi bado iko moyoni mwako, dhambi iko moyoni mwako, hata kama umeiacha, lakini bado imekaa kama hazina iliyositirika.
The sinner, it is in you. The sin, it is in you. Although you have stopped it, but it has stayed in your heart. Hallelujah.
Hautaki. Nani anataka leo kuokoka?
Who wants to be saved?
Ingawa uitendi, ingawa utendi, lakini bado ni hazina iliyositirika ndani yako.
If you don't do it, but it is in your heart. It is secret in your heart.
Kuna wakati chemchem zinachemkaga, siku ikichemka, siku ikichemka, utashangaa umeanguka.
Sometimes you feel it. But at the time when you feel it, when you feel it, you just see it. You have been falling.
Utashangaa tu kwa sababu umeacha
You just see because you have stopped to do sin
kutenda dhambi wakati hujagairi dhambi kutoka moyoni mwako.
while you didn't turn away from your heart.
Kama unanielewa, punga mikono yako.
If you understand me, raise your hand.
Hujagairi dhambi zako kutoka moyoni mwako.
You didn't turn away from the things in your heart.
Sigara unayoivuta hujaigairi.
The things which you are taking your body, you didn't take it out.
Ukiona moshi wa sigara unafanya
If you see the smoking cigarette, you just feel it.
unakumbuka enzi zako,
You just remember that the past time because it is in you.
kwa sababu bado iko moyoni mwako. Mtu aliyegairi dhambi anachukia dhambi.
The person who turns away, he is angry with that sin.
Roho iliyogairi dhambi inachukia dhambi, inachukia ubaya, inachukia makosa.
The spirit which turns away, he is angry with that sin. He is angry with that bad thing. He is angry with that wrong thing.
Haleluya!
Hallelujah.
Uko tayari kugairi leo?
Are you ready to turn away?
Roho Mtakatifu aliniambia hamwezi kuona uweza wa Bwana
Holy Spirit was talking to me. You cannot see the hand of God
kwa sababu ndani ya moyo wako hujagairi kuacha dhambi.
because in your heart you didn't turn away from your sin.
Roho Mtakatifu aliniambia
Holy Spirit was talking to me. And a person cannot, you cannot
mtu hawezi kuona mkono wa Bwana kwa sababu ya dhambi.
to see the hand of God because of the sin.
Watu wanaona mikono ya watumishi.
People, they can see the hands of their servants.
Yawezekana unaona mikono ya mitume.
Maybe you can see the hand of yourself.
Yawezekana mnaona mikono ya manabii.
Maybe you can see the hand of prophet.
Yawezekana mnaona mikono tu ya manabii.
You can see the hand of prophet.
Mnaona mikono ya wachungaji kama sisi, lakini mkono wa Bwana hujauona.
You can see the hand of the pastors like us. But the hand of God, you didn't see.
Ukitaka kuona mkono wa Mungu aliye hai, gairi dhambi zako.
If you want to see the hand of God, just turn away from your sin. To walk by the Spirit.
Tuishi
Is.
Na hiyo ndio inayoleta roho ya kusitasita.
And that makes you
Biblia inasema mtu akisitasita,
to not be comfortable. The Bible says if somebody is having,
roho ya Mungu au roho ya Bwana haina furaha naye.
the Spirit of God is not happy with him.
Kama bado una dhambi moyoni mwako,
If you still have sin in your heart,
utakaa katika roho tabia ya kusitasita.
you'll be living like somebody shaking. You'll be like living like slinking.
Kama unaishi katika roho,
If you live in spirit,
kila kitu unachokitaka kipo
everything that you want, it is there.
na unacho.
And you have it.
Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu ya tabia ya mwili,
All because of the habit of the flesh.
na tabia ya mwili ndiyo dhambi,
And the habit of the flesh, that is the sin.
na kwa sababu ya dhambi tulizo nazo, roho zetu zinapingana.
And because of the sin which we have, our hearts having conflict.
Roho Mtakatifu anapingana na roho yako ndani yako.
The Holy Spirit having conflict with your heart.
Roho Mtakatifu anashindana na roho yako ndani yako.
The Holy Spirit conflict with your spirit in you.
Wangapi wanasikia ndani zao huwa kuna mashindano?
How many of you feel conflict in you?
Nyosha mkono hivi.
Just raise up your hand.
Kama usikii hiyo, basi uko vizuri kiroho.
If you don't see that, you are good in spirit.
Kusikia niende,
You can hear, can I go?
nisiende,
Oh, I won't go.
nifanye
Can I do it?
hivi, nifanye,
Can I do it?
sifanye bwana, fanya.
I won't do it. Oh, do it.
Mtu ameganda.
The person is stuck.
Ile tabia ya TV ile,
That the man of that television,
tabia ya mtandao ndio tabia yako.
the man of the connection, it is your habit.
Kuna wakati unafanya
Other time it is stacking. Call, chop.
inadumaa, si ndio tabia yako na wewe?
Stay there. That is your money.
Unajua kuwa nifanye hivi,
You know, reality, I have to do this.
lakini ufanye kwa sababu roho inashindana.
But you don't do it. Because there is a conflict in you.
Na wakati roho inashindana, tambua hakuna kitu kinafanyika sasa hivi.
And at the time when conflict goes on, know that nothing is going there.
Na watu ambao wanashindwa daima
And those people who are always losing are this kind of people.
ni watu hawa. Nifanye, hao wako katika kushindwa sana.
Can I do it? Those are in failed position.
Amua.
Just decide.
Mtu anayekaa katika roho
The one who is staying in spirit is not, he is just decide.
hasitisiti, anaamua, anaamua nafanya,
He is decide that I'm doing.
na anafanya.
And he is doing.
Haleluya!
Hallelujah.
Nimejifunza tangu nilipoanza
I have learned since I've started
kugairi dhambi zangu.
turn away from my sin.
Nilianza kugairi dhambi zangu
I've started to turn away from my sin.
wakati nimeokoka. Niliacha kupigana,
When I just saved, I stopped fighting.